Nyumbani kwake marehemu Subira, mtumizi wa mihadarati, aliyeuawa na umati wa watu kwa kuchomwa moto katika kijiji cha Makongeni kule Msambweni kwa kushukiwa kuiba mboga shambani. Tunampata mamake mzazi akitueleza mwanawe namna alivyojitosa katika bahari ya kutumia dawa za kulevya.
Akasoma soma Kinondo akashindwa, nikampeleka Ukunda. Ukunda nako akasoma soma akashindwa, akaja nyumbani. Sasa nikawa na mimi nimechoka, nikamwachia Uhuru.
Uraibu huo ukazaa tabia ya mkono mrefu. Taarifa za kuteketezwa moto kwa mwanawe zikamfikia masikioni mwake kama radi.
Mara moja huyo mdogo wake akaja, niambia mama, Subira ameuliwa. Subira ameuliwa, akaekwa moto.
Taswira ni sawia katika boma la mwenda zake Bakari hapa Diani, ambapo alikumbana na mauti yake kwa kushukiwa kuiba.
Ndiyo shetukia tu nimefatwa tayari kama Bakari alishikwa bichi na amepigwa paka ameumia.
Katika kituo cha Tinswa cha kurekebisha tabia miongoni mwa watumizi wa mihadarati, tunakutana na waathiriwa waliopitia masaibu mengi mikononi mwa wanajamii.
Kakatwa panga, hii mkono ikawa ifanyi, hii mkono wa left ikawa imevunjwa, hizi miguu zikawa zimeshtuka tu.
Ashiki ya kutumia mihadarati huwashawishi wengi wao kuiba. Makovu ya kichapo walionayo yakiashiria namna wakaazi walivyowatenga wakitumia kituo cha Teens Watch kama nyumba yao ya usalama.
Wengi wetu hupigwa mpaka wakachomwa. Hata mimi nina bahati sana.
Lakini wao hawataki hivyo, wakimpata hata akiwa amemshika na ile jiko wanamchoma.
Let the members of the public follow their information to curb crime.
Waathiriwa wa dawa za kulevya wataendelea kuathirika katika ukanda huu wa kusini mwa pwani hadi pale serikali itakapositisha danganya toto za kutoa suluhu kwa watumizi wa dawa hizo. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.